Kwa majina mimi naitwa Imani Sichalwe, ni mkufunzi mwandamizi wa mifugo, husika na mafunzo ya mifugo kwa wanafunzi, lakini pia kwa wajasiriamali au wafugaji ambao wana lengo la kufuga kibiashara. Taasisi ya LITA ina kampasi 8. Kampasi ya kwanza iko Tengeru, kampasi ya pili iko Buhuri huko Tanga, Tengeru iko Arusha, lakini kampasi nyingine iko Morogoro, inaitwa kampasi ya Morogoro. Kampasi nyingine kama kampasi ya Temeke iko Dar es Salaam. Kuna kampasi nyingine iko Songea au kule Ruvuma inaitwa Madaba. Alafu kuna kampasi nyingine iko Mwanza inaitwa Mabuki, na kampasi nyingine iko huko Bukoba inaitwa Kikurura. Kwa kuna kampasi kama 8. Hizo kampasi 8 zinahusika na uzalishaji wa wanafunzi ambao wanajihusisha na masuala ya ufugaji, ulishaji na uchakataji wa mazao yatokanayo na mifugo. Kwa hiyo katika taasisi ya LITA kama nilivyosema mwanzoni, tunahusika na kuwafundisha wanafunzi, lakini tunahusika na tafiti tumizi, lakini tunahusika na pia ushauri kwa wafugaji. Kwa hiyo katika hizo zote kazi tatu ndio tunazifanya sisi katika taasisi hii. Na wakati tunafanya mafunzo ya wanafunzi, tunawafundisha namna ya kufuga mifugo na kuchakata mazao yake. Kwa mfano kama hapo mlivyoona, tunachakata mazao mbalimbali ambayo yanatokana na mifugo kama ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kuku, kuna sungura na vitu vingine. Katika ulishaji wa hiyo mifugo, tuna mashine pia hapa ambazo zinatumika kwa ajili ya kusaidia, mashine rahisi ambazo zinatumika katika kusaidia ufugaji. Kuna mashine ambayo inatumika kuchakata vyakula vya mifugo, kwa maana majani au mabua au majani mabichi. Hiyo mashine inachakata kwa kukatakata vipande vidogo vidogo ili ng'ombe asiweze kuchagua ni kitu gani ale. Lakini katika kukatakata inasaidia mnyama aweze kumeng'enya kirahisi tumboni kwake. Na pia ni rahisi chakula kisipotee unapokuwa na unachakata. Na utunzaji unaweza ukaprocess ukaweka ukasindika hicho chakula kwa kukatakata mashine hii. Pia kuna mashine ya kuchanganya mazao yanatokana na nafaka, kwa mfano pumba na mashudu mbalimbali na madini na vitamini mbalimbali. Kwa hiyo unaweka vyakula tofauti tofauti, unaweka kwenye mashine, mashine ukiwasha inachanganya, alafu ili mnyama tunasema kama kuku akidonoa hivi, adonoe kila kitu ambacho kipo kinahitajika kwa ajili ya mahitaji yake. Kwa mfano kama akidonoa, adonoe chakula ya vitu ambavyo vinahusika na wanga, yani ambavyo vinapelekea kupata nguvu, apate protein, apate madini, apate na vitamins mbalimbali. Kwa kuku akidonoa apate hivyo vitu vyote. Ndio maana ya kuchanganya mashine. Lakini sasa tukija kwenye mazao yanatokana na mifugo, kuna mazao mbalimbali. Kuna mazao yanatokana na maziwa ambayo yako pale, ndio maziwa yako pale. Alafu pia kuna maziwa, sasa maziwa yako namna nyingi, kuna mtindi, kuna maziwa ya yogurt ambayo yana ladha tofauti tofauti, lakini kuna mazao mengine ambayo yanatokana na maziwa ambayo ni cheese na mafuta ambayo yanatumika kwa ajili ya kupikia na vitu vingine. Lakini pia kwa mnyama tunatoa bidhaa zingine ambazo ni ngozi. Ngozi ambazo katika jamii zetu za Kitanzania ngozi inaonekana kwamba ni kitu cha ziada tu, kwa sababu mtu au watu au wafugaji wanahisi kwenye ng'ombe au kwenye mbuzi au kwa mnyama kinachohitajika ni nyama tu. Kumbe kuna kitu cha muhimu sana ambacho kiko kwenye mnyama ambayo ni ngozi. Na kwa 100% mtu lazima angalau kwa siku atumie ngozi. Tutoe mfano, mtu anapoamka asubuhi atavaa ndala au atavaa viatu. Viatu vile vimetengenezwa na ngozi. Atabeba mkoba, mkoba kama huo uliobeba huo ni wa ngozi. Ni wa ngozi. Lakini mtu anaweza kavaa mkanda, mkanda ni wa ngozi. Anaweza kukaa kwenye sofa, sofa ni ya ngozi. Ana vibanio vya nywele kama vile pale viko pale ni kwa ajili vinabana na ngozi. Ile key holder ni ya ngozi. Ile wallet ni ya ngozi. Kwa hiyo unaona kila kitu ni cha ngozi. Kwa hiyo ni ngozi inaonekana ni luxurious material. Luxurious material. Kwa hiyo Kila mmoja anaweza kaitumia hiyo ngozi kwa ajili ya matumizi yake kwa siku, katika siku. Katika taasisi yetu kama nilivyosema awali, katika zile kazi tatu za msingi za taasisi yetu ambayo ni mafunzo, tafiti na kutoa ushauri. Katika mafunzo, wanafunzi wetu na wadau wengine tunawafundisha namna ya kuchakata mazao yatokanayo na mifugo ikiwemo ngozi kutoka kwenye hali yake ya ubichi au kutoka kwa inapo mnyama anapokuwa amevuliwa kutoka, inapokuwa amevuliwa kutoka mnyama, na baadaye kuichakata kupitia kemikali na kufikia kwenye ngozi kama ile pale. Kwa wadau wetu au wanafunzi wetu wanajifunza namna ya kuchakata hiyo ngozi na wanaipata ile ngozi, final product ile pale. Lakini hatuishi kwenye ngozi peke yake. Tunaenda mpaka kwenye products mbalimbali zikiwemo viatu, wanatengeneza viatu. Na kwenye viatu vile tena wanaongeza tena thamani nyingine, wanaongeza labda shanga, kwa hiyo inakuwa inapendeza. Alafu pia wakiongeza shanga pia hiyo ngozi sio lazima utengeneze products, unaweza kuchora picha. Kwa mfano unaona picha zile zinapendeza sana. Kuna pundamilia pale. Ile ngozi ukiinunua dukani kwa machinjioni ni shilingi 1000. Ukichakata inaenda kwenye shilingi 10,000 mpaka 12,000. Ukiipaka rangi namna ile inauzwa 100,000. Kwa kadri unavyoongeza thamani kwa ngozi unapata nani faida yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi wetu, na sio kwamba tunawafundisha tu, wanafanya na kutoa products kama hizi. Na hizi products unazoziona hapa pamoja hizi zote hizo zimetokana na mafunzo yetu ambayo tunatoa kwa wafugaji wetu. Tunatoa namna ya kuzalisha malisho ambayo yanatumika kwa ajili ya kulisha mnyama, kulisha wanyama. Kwa hiyo katika malisho tunawafundisha namna umuhimu wa malisho, namna ya kupanda, namna ya kuvuna, namna ya kuyachakata, namna ya kuyasindika na namna ya kuwalisha wanyama. Kwa hiyo tunafanya hayo yote. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanajua hayo yote kwa sababu kwa miaka mitatu yote anakuwa anadili na hivyo vitu, na akitoka pale anakuwa ameiva kabisa namna ya kushughulikia masuala hayo ya malisho. Na hata sio wanafunzi tu, hata wafugaji kwa kozi hizi fupi fupi ambazo kuna kozi ya wiki mbili, kuna siku ngapi hizo, kuna siku ngapi, kuna wiki mbili, kuna wiki tatu, na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza kaendelea kuwafundisha, inategemeana na mfugaji anahitaji nini. Kwa hiyo tunawafundisha hao wanafunzi wetu. Pia tunawafundisha namna ya kuzalisha mifugo, malisho na kuyatunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa tunamfundisha mwanafunzi kuzalisha na kuyatunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa sababu kuna katika vipindi vyetu vya mbalimbali huku Tanzania naona kuna mabadiliko. Kuna kipindi cha mvua, kuna kipindi cha kiangazi, kuna kipindi cha mvua fupi fupi zile. Kwa hiyo kipindi cha kiangazi pale ambapo kuna shida ya malisho, sisi tunamfundisha mwanafunzi namna au mdau namna ya kupata hayo malisho kirahisi. Kwa mfano kipindi cha mvua kama ambacho tumetoka sasa hivi, malisho yalikuwa yanakuwa kwa kasi. Kwa hiyo mashine kama hizo zinasaidia kuchakata na kutengeneza product ambayo inaitwa silage. Kuna masuala ya silage hapa, hii hapa kutengeneza malisho yaliyovundikwa, kuna vundika. Kwa hiyo navundika hata kwa miezi 6 mpaka kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo kuanzia siku 21, miezi 6, katikati hapo unaweza kaendelea miezi 6 na mwaka mmoja. Kwa hiyo navundika mahali, alafu wenzako wakati wanahangaika na malisho, wewe unachukua malisho unampatia mnyama wako. Kwa hiyo unaendelea kutengeneza zile bidhaa kama nyama, maziwa na ngozi. Ngozi pia inatengenezwa kutokana na malisho. Kwa hiyo jinsi unavyolisha mnyama ndivyo ambavyo pia ngozi inazidi kuwa imara. Uimara kwa maana ya unene, kwa sababu kuna layer ziko kama tatu pale. Inategemea na wewe unahitaji kutengeneza kitu gani. Kwa hiyo unaweza kutoa layer mbalimbali kutoka kwenye ngozi. Na zile layer ukubwa wake zinategemea sana na unamlisha nini mnyama wako.